Tumsifu Yesu Kristo. Bila shaka tumeshakwisha kudokezwa kidogo ni nini hasa ambacho tumekuja kukifanya na ambacho kinafanyika. Na sasa hivi sitatoa maelekezo zaidi ya kuingia moja kwa moja kwenye ibada ya upatanisho. Ningependa tukiwa tumesimama, wanakwaya watuongoze kwa wimbo wa Nitaondoka nitakwenda kwa Baba yangu na kumwambia nimekosa. Na kumwambia. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema na amani ya Mungu Baba na ya Bwana wetu Yesu Kristo aliyekufa kwa ajili ya dhambi zetu ziwe nanyi. Ndugu zangu, Mungu anatuita tuache njia za dhambi na kurudi kwake. Basi tumuombe neema ya kutubu kweli makosa yetu. Baba mwenye huruma na Mungu mpole kuliko wote, unataka mkosefu aishi wala asife katika dhambi zake. Utusaidie sisi watu wako tuache makosa yetu na kukugeukia wewe peke yako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tuketi.
Somo la kitabu cha nabii Isaya. Lisikieni neno la Bwana, tegeni masikio msikie sheria ya Mungu wetu, asema Bwana. Msilete tena matoleo ya ubatili, uvumba ni chukizo kwangu. Mwezi mpya na Sabato kuitia makutano, siyawezi maovu hayo na makutano ya ibada, bali jiosheni, jitakaseni, ondokeni, ondokeni uovu wa matendo yenu usiwe mbele ya macho yangu. Acheni kutenda mabaya, jifunzeni kutenda mema. Takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane. Haya, njooni Tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Kinywa cha Bwana kimenena haya. Neno la Bwana.
Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu wapendwa, Mungu wetu ni mpole na mwenye huruma, na siku zote anatupokea kwa furaha, upendo na huruma isiyoelezeka kila tunapomkimbilia kuomba huruma yake. Analithibitisha hilo katika mfano ule wa mwana mpotevu. Akiwa yuko mbali, baba yake akamwona, akamwonea huruma, akamsogelea, akamkimbilia, akamkumbatia, akampiga busu, akamvika vazi jipya, pete mpya, na ikawa ni furaha. Huu mfano Yesu anatupa kuonyesha ni kwa namna gani anatupokea kwa furaha, upendo na huruma isiyoelezeka kila tunapomsogelea kumwambia Baba, tumekosa. Na kwa nini anatupokea kwa furaha na upendo huu? Anatupokea hivyo kwa sababu kwenye kila neno msamaha ndani yake kuna ahadi mpya, ahadi ya kuanza upya. Unapomwambia mwenzako akusamehe ni kama unamwambia tuanze upya. Mwenzako anapokuambia unisamehe ni kama anakuambia tuanze upya. Hivyo tusione aibu kumwambia Mungu tuko wakosefu. Tusiogope kumwambia Mungu tumekosea. Tusiogope kumwambia Mungu dhambi yangu ni hii na hii na hii, wala hata kushangaa, kwa sababu huruma yake ni kubwa mno kuliko dhambi zetu. Kwa hiyo niwaalikeni kwa moyo wa unyenyekevu kabisa, tuikimbilie huruma ya Mungu na wote tukapige magoti kumwambia Mungu kama yule baba, yule mwana mpotevu alivyomwambia baba yake, nimekosa juu ya mbingu na mbele zako. Katika maisha yetu ya kila siku tunaweza tukachekana kwa sababu tunaweza tukawa tunafikiria kuna watu ambao tunafikiri ni wadhambi zaidi kuliko sisi. Kuna vichaa wawili kule kijijini kwetu walichekana hivyo hivyo. Mwenzake alimwambia mwenzake akamwambia, ila wewe ndugu yangu kwa kweli uko kichaa kabisa. Na yule mwenzake akamwambia kwa Kichina, ila akakorulu kaja noi. Tumsifu Yesu Kristo. Kwamba sawa mimi ni kichaa, lakini kakichaa kako mno, yani kamenizidi mbali. Tunaweza tukachekana kwa sababu tunatazamana na kuonana sisi ni wakosefu. Kila mmoja hawezi akasimama akaumia kwa sababu ya mwenzake ametenda dhambi na akamwombea. Ila tunaweza tukachekana kwa sababu mwenzako ameonekana amekosea zaidi. Kumbe mbele ya Mungu hawezi akamcheka yoyote. Mungu anatupokea kwa furaha, upendo na huruma isiyoelezeka. Anatukumbatia, anatupiga busu kama yule mwana mpotevu. Anatuvisha na pete kwamba ishara ya mahusiano mapya yasiyo na mwanzo wala mwisho. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi.
Atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele. Ndugu zangu, tufikirie vyema wema wa Mungu Baba yetu na tukiri dhambi zetu ili tuweze kupewa msamaha kwa huruma yake. Kristo Mwokozi wetu ndiye hutuombea kwa Baba kwa unyenyekevu. Tumwombe atusamehe dhambi zetu na kututakasa na kila uovu. E Bwana wetu Yesu Kristo, ulitumwa kuwatangazia maskini habari njema na kuwaponya wanaotubu dhambi zao. Tuitikie, E Bwana, unihurumie. Ulikuja kuwaita wakosefu, sio wenye haki. E Bwana, unihurumie. Ulimsamehe dhambi nyingi yule mwanamke aliyekuonyesha upendo mkubwa. Ulikuwa rafiki wa watoza ushuru na wenye dhambi. Ulimfanya Zakayo atubu na kuanza maisha mapya. Ulimwahidia mahali pema mwizi aliyetubu. Unaketi kuume kwa Baba ukituombea. Kwa kulitia agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovu. Ee Mungu Mwenyezi, unatusaidia kushinda udhaifu wetu. Tunakuomba utuponye kwa nguvu zako, nasi tutafurahia kuishi maisha ya kupendezayo wewe, Baba yetu mwema. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tuketi. Basi tutaelekea kwenye sanduku la maungamo kadiri mapadri watakavyokuwa wamekaa, na ukifika usianze mbali sana, usianzie mbali sana, anzia tu dhambi zangu ni hizi, kwa sababu ni ungamo la pamoja. Kwa hiyo ukifika unaanza tu, unaanza tu dhambi zangu ni hizi, moja kwa moja unaanza tu. Hili ni ungamo la jumuiya la pamoja. Kwa hiyo naomba hilo tuzingatie, na mjue pia mapadri ni wachache, kwa hiyo naombeni kabisa, na baadaye tutarudi hapa wote kuja kuimalizia ibada hii. Kwa hiyo ibada ya maungamo tukishamaliza kuungama tunakuja tena tunamalizia. Kwa hiyo naombeni tuzingatie hilo. Ukifika kwa padri, dhambi zangu ni hizi, unaanza moja kwa moja. Wala usianze maelezo mengi. Bibi yangu alirudi akaenda, wala akaja akanitisha akaniambia wewe wewe, alafu hapo. Kwa hiyo naombeni tuzingatie.